Sasa leo ni Jumatano, Jumatano ya Februari 7.
Jumatano hii.
Mwanetu historia yake ya soka ilianzia mwaka 2014, muda ambao Brazil walikuwa wenyeji wa fainali za michuano ya kombe la dunia. Yeye kwenye mitaa pale nchini Brazil alikuwa anapaka paka rangi kuupendezesha mji. Wana wakawa wanamzumu, wanamwangalia kwa jicho la tofauti. Lakini mambo yanakuwa tofauti kutoka kuwa mpendezesha mji 2018 alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Brazil ambao walikuwa kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia. Lakini 2022 pia alikuwepo kwenye timu ya taifa ya Brazil kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia. Lakini haikuishia hapo, kwa sababu kwenye michuano ya Copa Italia, Copa America, unajua kule Amerika pia wana michuano yao kama ilivyo huku AFCON.
Ndio.
Ile bara la Amerika pia wana michuano yao kama ilivyo Euro kwa bara la Ulaya. Mwanetu pia 2019 na 2021 alikuwa anawawakilisha Brazil.
Naam.
Huyu jamaa yetu namna ambavyo alianza maisha yake ya soka kuanzia huku chini, alikuwa na mahusiano kimapenzi na mtu. Unajua kuna muda unaweza kumpenda mtu ukatamani muachie hata figo.
Iko wazi. Na tushaapia sana huko.
Yani unampa moyo mtu mpaka akisema figo upo tayari kumpa.
Nakupa tu.
Na Brown hiyo unaweza hiyo.
Mambo madogo sana hayo tukiwa kwenye harakati zetu za kuongopa ongopa.
Asa mwanetu akitumia huo muda kwamba yupo tayari kumpa mtu figo, yule mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, yeye alikuwa anamtumia huyo mchezaji Gabriel Jesus kama mshumaa. TANESCO akikata unawashwa. Hayo sikuamini.
Ndio.
Wewe mimi nakuweka backup tu. Asa mwamba kipindi anajitafuta alivyopata pande. Unajua unavyoanza kucheza soka pale Brazil kwenye vilabu mbalimbali, kwa hivyo ni pamoja na Sao Paulo, kuna siku za Sheikh Mansour. Simu imeita ya Sheikh Mansour, bwana unahitajika Manchester City. Si tayari umeshatoboa wewe.
Muda mrefu.
Wewe umetoka Brazil unaenda ndani ya klabu ya Manchester City.
Hatua kubwa.
Asa ile ambavyo anaendelea kukata ile misitu ya Amazon kusogea pale nchini Uingereza, yule binti sikashajua kwamba kumbe mwamba kashapata ulaje, mwamba ndo anaenda kukisukuma pale nchini Uingereza.
Anaenda.
Mambo yakawa mengi. Nyuma Gabriel Jesus alikuwa anapiga simu kwa yule mke wa huyo mpenzi wake. Yule binti alikuwa hapokei. Si tayari wewe nakutumia kama mshumaa.
Ndio.
Mara baada ya kusikia Sheikh Mansour nini? Yeye ndo anaanza kupiga simu afu mwamba akawa hapokei.
Kibao kikageuka.
Kibao kikageuka. Asaidi ametua ndani ya klabu ya Manchester City, akawa akiscore goli, anaonyesha ishara anakupigia.
Kama anapiga hivi.
Kama anapiga sasa, wewe si uko na basi na mimi nitakupigia.
Ile ishara ile.
Ndio kipindi ambacho nyimbo moja ya Hotline Bling ya Drake ilikuwa imetrendi. Ndio kipindi ambacho Antoine Griezmann anashangilia kwa aina ile, lakini mwamba akachagua tu nitakupigia. Kwa sisi tunamkumbusha kwamba mpenzi wake Gabriel Jesus, kwa sababu alikuwa anamtumia mwanetu kama mshumaa, hebu kama angekuwepo huku, kwa nini kama na wewe pia unatumika kama mshumaa na ulikuwa unamkataa mwamba afu mwamba amejisatua, twenzetu mpanga kipengele ukamrudishe.
Nitakupigia. Hiyo tarehe 17 rafiki yangu, hatari kweli kweli.